Waandishi wa habari wa mitandao ya kijamii wakiongozwa na mamlaka ya kupambana na kudhibiti dawa za kulevya DCEA wamefika katika kituo cha kutolea huduma ya waraibu wa madawa ya kulevya. Lengo ni kupata elimu juu ya kuandika habari juu ya madhara ya dawa za kulevya. Hii ni Jambo TV na mimi ni Sombonde.
Sisi leo tumekuja hapa pamoja na kutekeleza majukumu yetu, lakini pia tumeambatana na wanahabari za mitandao. Sisi wote tunafahamu jinsi ambavyo sasa hivi tuko kwenye zama za kidigitali, jinsi ambavyo taarifa zinaenda kwa kasi sana kutumia teknolojia ya mitandao. Tuko katika semina ya wanahabari wa mitandao wa kidigitali katika mkoa wa Morogoro. Kwa nini mkoa wa Morogoro? Tumeona pamoja na kuanzishwa kituo hiki ambacho ni siku chache kimeanza, basi wananchi wa Morogoro wanatakiwa pia kufahamu kwamba kuna huduma hii inatolewa katika kituo hiki. Kwa hiyo kama tunavyojua kalamu, tunajua nguvu ya habari, nguvu ya mwanahabari. Kwa kutumia kalamu yake anaweza kuifikisha hii taarifa hata wale wasiofahamu wakajua kwanza kuna kituo, wakajua dawa za kulevya ni hatari. Kupitia nyinyi mnavotoka hapa na kuambia wenzenu na kuwaona mabadiliko yenu, wakahamasika nao kushirikiana na serikali katika kupambana na tatizo la dawa za kulevya. Nyinyi pamoja na kujiangalia afya zenu, lakini pia mnaisaidia serikali kupambana na tatizo la dawa za kulevya. Kwanza kwa kukubali tiba, pia kwa kuwahamasisha wenzenu ambao mnawaona wako kwenye tatizo ila hawajifahamu bado. Kwa hiyo ile kuwafanya wajifahamu na kuweza kukubaliana na hiyo hali, pia mnashiriki katika mapambano. Mabadiliko yenu, mtu aliyekuona kabla ukiwa uko kwenye matumizi na hata anayekuona sasa hivi leo hii anakuona ni mtu mwingine tofauti, anahamasika.
Malengo ya kliniki hii ni kutoa huduma kwa wafungwa, mahabusu walioko katika magereza ya mkoa wa Morogoro, lakini pia kutoa huduma kwa raia ambao wako jirani, kwa maana ya raia ambao wako katika wilaya na mkoa wa Morogoro. Na kliniki hii tayari imeshaanza kutoa huduma kwa upande wa raia, lakini kwa upande wa wafungwa maandalizi ya kuanza kuwapokea wafungwa kutoka katika maeneo mbalimbali yanaendelea, ikiwemo pamoja na kutengeneza mazingira ya kuweza kuwapokea wafungwa hao ili waweze kuanza kupata huduma ya methadone. Kwa hiyo, ndugu waandishi wa habari, naomba mtumie kalamu zenu kuweza kuielimisha jamii kwanza madhara ya madawa ya kulevya. Sote tunafahamu kwamba madawa ya kulevya kama ambavyo mnaweza mkaona ni kwamba kundi kubwa la vijana ndio waathirika wa madawa za kulevya, na vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo madawa ya kulevya yana athari kubwa sana kwa nchi. Kwa hiyo tuielimishe jamii ili iweze kuachana na hulka ya kuweza kutumia madawa ya kulevya.
Kwa majina anaitwa Godbless Clemens Munisi, ni match namba 0028. Tuko hapa kliniki ya methadoni. Tumeanza kutoka tarehe ya kwanza ambayo ilianzishwa tarehe 27 hiyo. Mtaani walikuwa wanapita watu kutuelimisha kuhusu methadoni, na sisi tukaja hapa ili kuweza kupata tiba ya methadoni. Toka nimekuja hapa kliniki, maendeleo yangu kwa sasa naona ni mazuri, kutokana na kwamba katika familia zetu tulikuwa hatukubaliki na jamii ilikuwa inatuona kabisa tumepotea, lakini kutokana na kwamba tumefika sasa hivi kwenye methadoni, sasa hivi kila kitu kinaonekana mabadiliko. Hata nilivyokuja hapa naamini afya yangu haikuwa hivi. Leo hii napata tiba, nimeanza na methadoni nikiwa nakunywa CC 30 na sasa hizi nimeshafika kwenye methadoni ambayo ni CC 55. Kuna average ambao wote tunatamani kufika hapo ili kuwa na utimamu ambao tunasema ni utimamu ambao tuliupoteza mwanzoni. Kwa hiyo sasa hivi nahisi kwamba Hata jamii ambayo inanizunguka pale nyumbani, familia yangu, naona wamepata mwitikio mkubwa sana kutokana na kwamba methadone ni tiba ambayo inatupeleka katika utimamu.
Nilikuwa hadi nikikaa nalia sana. Mwanaume aliniingiza katika hili janga la madawa ya kulevya. Bahati mbaya mwanaume Mwenyezi Mungu akamchukua, akaniacha kwenye wakati mgumu sana. Isitoshe nikawa na watoto, nikawa nashindwa hadi kuwamiliki wanangu na wakimbia. Nashindwa kuwasaidia kwa sababu hela ninayopata nikiamka na shilingi 7,000 siwezi kukumbuka watoto kwenda kula, nakumbuka kwenda kuvuta, nishibe na nivute ndo niende nikawatafutie watoto kula. Kwa kweli nashukuru methadone nilivyoingia mpaka sasa hivi afya yangu imerudi njema, na nyumbani nawakumbuka, wanaishi vizuri, na baada ya kujiona mimi naendelea vizuri, napita hadi mitaani kuhamasisha na wenzangu. Nashukuru wananisikiliza, wanafika nao hapa kuzingatia, wanafuata muda. Hilo nalishukuru sana mkuu.
Tulianza huduma rasmi tarehe 27 mpaka kufikia leo tarehe 22 Desemba tumeweza kukusanya waraibu karibu 91, ambapo miongoni mwao wasichana ni 7 na wavulana ni 84. Tangu tuanze huduma hii mwitikio katika mkoa wa Morogoro umekuwa ni mkubwa sana, kwa sababu hatukutegemea ndani ya mwezi mmoja kuweza kusajili kwa wingi wa wateja kiasi hiki. Kwa tuna imani mpaka tutapofika Januari tutakuwa tunazungumzia kwenye 200 au 200 na. Lakini imetoa picha gani? Picha iliyokuwepo ni kwamba imeonyesha kwamba kulikuwa na shauku kubwa ya waraibu katika mkoa wa Morogoro kuitaka huduma hii, na hata ukiwa unaongea nao wengi walikuwa wanasikitika kusikia huduma iko Dodoma, huduma iko mikoa ya jirani, hapa wanapitishiwa. Kwa hiyo wamefarajika sana waraibu wa Morogoro baada ya huduma hii kuja katika mkoa wao. Taratibu hawatoki moja kwa moja kutoka nyumbani ni kuja kupata huduma hii. Tuna asasi zisizo za serikali tunaita asasi za kijamii ambazo tunafanya katika kliniki hizi, zipo mbili ambazo zinafanya kazi, tunafanya kazi nazo. Wao jukumu lao ni kuingia mtaani, kuingia kwenye machaka yao ambao au viongozi wa hizo asasi miongoni mwao ni ex drug user, yani ni watu ambao wameshapata nafuu, wamenufaika na mradi huu na wao sasa wameanzisha taasisi zao kwa ajili ya kuwasaidia wenzao. Kwa hiyo zinaingia mitaani katika maficho yao, madago, wanawashawishi kwa kupitia wao, wanashawishika, wanakuja kujiunga na programu hii. Kwa hiyo wao wana ofisi huko mjini, kwa hiyo wanachukua, wanaenda kuwapa mafunzo ya wiki moja mpaka mbili kwa ajili ya utayari wa kuanza tiba methadone. Na wakija hapa kwenye kliniki ya methadone, tunasema hapa tunatoa huduma mjumuisho, kwa maana hatuangalii tu uraibu wao, lakini vile vile tunaangalia na matatizo mengine ya kiafya ambayo wanakabiliana nao. Kama tunavyojua katika grupu hili tunasema wana tabia hatarishi nyingi sana. Kwa hiyo uwepo wa magonjwa kama ya TB kwao ni makubwa kuliko kwenye jamii ya kawaida. Uwepo wa maambukizi ya HIV kwao niko juu kuliko kwenye jamii ya kawaida, lakini uwepo wa magonjwa ya homa ya ini B na C kwao iko juu sana, na ni magonjwa ambayo ni hatari zaidi katika dunia. Kwa hiyo kwa sababu wao wanaishi kwenye jamii, kwa hiyo na maambukizi na magonjwa haya ni ya kuambukiza. Kwa hiyo tukisema tuwaache, maana yake jamii yote itaangamia. Kwa hiyo hapa vivyo tunafanya huduma ya kufanya tunafanya screening kwa maana ya uchunguzi wa awali wa magonjwa hayo, na wale ambao inagundulika wanapata wana hizo magonjwa ya TB, basi tunawasajili na kuanzisha dozi za anti-TB hapa hapa. Wale ambao wanagundulika wana maambukizi ya VVU, tunawasajili na kuwalinki na kliniki ya CTC ambayo iko jirani na hapa na kuanza tiba ya RV.
Nashukuru sana mamlaka kwa kuweza kutupatia elimu hii, lakini kikubwa binafsi kama mwandishi nina msalaba mzito sana, kwa sababu kwa hiki mlichotupatia nyinyi mnategemea kutoka kwetu matokeo makubwa sana. Kwa hiyo na sisi, mimi naahidi kwa niaba ya wote hatutawaangusha.